Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale unaponifuatilia. Majira haya nimekuja na tafsiri hizi za ndoto na maana zake zinazohusu tai. Wewe ambaye unalala unaota ndoto tai, tai, tai. Sasa katika ndoto ukamuona tai, ukaota ndoto tai akiruka juu sana, unamuona ndege tai anaruka juu sana mawinguni. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, unaona tai anapaa angani kwenye ndoto, anaruka juu sana, hiyo ni ishara kwamba unajulishwa ulimwengu wa roho kwamba Mungu anakuonyesha muda si mrefu unaenda kupanda cheo, uthamani wako unaenda kuwa juu sana. Mungu anaenda kukupeleka viwango vya mbali sana. Kama ulikopo ni mtu wa chini, jua kabisa kwamba Mungu anaenda kukuinua punde si punde. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, jua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe kwa mazingira au kwa majira yale yanayokuja. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, kumuona tai anaruka juu sana, ni ishara kwamba tunasema Roho Mtakatifu mwenyewe anataka akuinue. Lakini ndoto nyingine tunasema pale ambapo kalala usiku ukaota ndoto tai anashambuliwa, pale ambapo ukamuona tai anashambuliwa, maanake nini? Maanake unajulishwa ulimwengu wa roho, kupandishwa kwako cheo kutakuwa na vita vikali. Ukiona tai anashambuliwa au anawindwa au anapigwa vita, maanake nini? Maanake tai ulimwengu wa roho ukimwona tai anashambuliwa, maanake unapewa taarifa kwamba kuna maadui ambao wanapanga shambulizi la kiroho au kuna wachawi ambao wanapanga shambulizi la kiroho. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida. Simama sana kwenye maombi, maanake katika hatima yako kuna vita kubwa sana ambayo iko mbele yako. Unatakiwa usimame sana kwenye maombi. Kumuona tai anatupiwa mawe, anatupiwa risasi, anarushiwa risasi, anarushiwa mishale na mikuki, tambua kabisa kwamba vita yako ni kubwa, unahitaji usimame sana katika maombi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukimuona tai anakonyea kichwani, umelala usiku ukaona tai kwenye ndoto anakonyea kichwani, maana yake unajulishwa ulimwengu wa roho. Tunasema kwamba utukufu wako maana yake unachafuliwa. Tunaposema utukufu wako maana yake uthamani wako. Tunaposema utukufu wako maana yake heshima yako. Tunaposema utukufu wako maana yake nyota yako inaenda kuchafuliwa. Kwa ukimuona tai kwenye ndoto ukamuona katika mazingira ya kuona anakunyea, anakudondoshea kinyesi chake, jua kabisa ulimwengu wa roho wachawi wanakuondolea utukufu wako au wanaunajisi utukufu wako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, tambua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe. Lakini ndoto nyingine tunasema kama ukimuona tai umemuua kwenye ndoto, ukamuona tai umefanikiwa kupambana naye, yupo kinyume chako, ukaona umefanikiwa kumuua na ni kwenye ndoto. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kufanikiwa kumuua tai ndotoni, my friend, hiyo ni ishara nzuri, manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe kwamba upo utukufu mkubwa ambao unaenda kuuendea. Tunaposema utukufu mkubwa, manake umeenda kumwangusha adui mpinzani aliyekuwa anakuzuia wewe nyota yako kupanda, aliyekuwa anakuzuia wewe usiende viwango vikubwa. Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha kwamba wewe umefanikiwa kumwangusha, kwa nyota yako pia nawe itakuwa ni ya juu, itakuwa ni ya thamani sana. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo za tai, my friend, usidharau ndoto, tambua kabisa ni Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza nawe katika ishara hizo za ndoto. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.